Zimbabwe.
Ni raia kutoka nchini Zimbabwe wanasikika wakiimba Ishe Komborera Afrika. Ina maana kwamba Mungu ibariki Afrika. Waliimba baada ya rais wao kutuma mabasi South Africa ili wachukuliwe warudishwe nyumbani baada ya kufukuzwa. Ni tukio lililogusa mioyo ya watu wengi. Mamia ya watu wa Zimbabwe walikusanyika huku wakiwa wamebeba mizigo yao. Walikuwa tayari kuondoka nchini Afrika Kusini ili kurejea nyumbani kwao Zimbabwe. Kabla ya safari, waliinua sauti zao kwa pamoja na wakaanza kuimba wimbo maarufu wa maombi, Ishe Komborera Afrika, wenye maana kwamba Mungu ibariki Afrika. Sauti zao zilijaa hisia za matumaini, huzuni, imani kwa watu wengi. Huu haukuwa wimbo wa kawaida, bali ulikuwa ni sala ya mwisho ili kuanza safari ya kurudi nyumbani, kilio cha amani na ishara ya mshikamano wa Waafrika wanaoshiriki historia, changamoto na ndoto zinazofanana. Wakati mabasi yakijiandaa kuondoka, nyimbo za maombi zilikuwa zikisikika kila upande. Baadhi ya watu walikuwa wakilia kimya kimya, huku wengine wakitazama mbele kwa matumaini ya maisha bora. Wote walikuwa na lengo moja: kutafuta usalama, heshima, utulivu na mwanzo mpya kwa familia zao. Ishe Komborera Afrika ni moja za nyimbo ambazo zenye historia kubwa sana kusini mwa Afrika. Wimbo huu umeunganisha vizazi vingi kwa miaka mingi na hata kuwa ni nyimbo ya taifa kwa baadhi ya nchi nyingi za Afrika ikiwemo Afrika Kusini, Zambia, Zimbabwe kwa vipindi tofauti vya kihistoria. Kuondoka kwao kunakuja wakati ambapo changamoto za kiuchumi, masuala ya uhamiaji na matukio ya chuki dhidi ya wageni yanaendelea kuibua mijadala katika baadhi ya maeneo ndani ya nchini Afrika ya Kusini. Kinachosikitisha ni kitu kimoja: watu hawa wanaondoka na taifa wanaloliacha nyuma wanashiriki historia moja ya mapambano, matumaini na ndoto za maisha bora. Hata hivyo, leo wengi wao wamejikuta wakilazimika kuchagua kati ya kutafuta fursa za maisha na hisia za kuwa sehemu ya jamii wanayoishi. Afrika ni bara moja na watu ni ndugu na nyimbo ni moja tu, lakini simulizi hii inakukumbusha kuwa bado tuna maswali magumu ya kujiuliza, tena ni mengi yanayohitaji majibu kuhusu huu umoja, utu na mustakabali wa Waafrika. Mungu ibariki Afrika na watu wake. Simuliaji wako ni mimi Ramz Msafii.